Asante sana mtazamaji wa J5 TV, kama ilivyo kawaida, leo ni siku ya kwanza, siku ambayo Watanzania wanakwenda kumuaga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, ambaye kwa hakika alikuwa moja ya mihimili mikubwa sana katika kuhakikisha maendeleo ya nchi yanakuwepo. Tupo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kwenda kuaga mwili wake. Niko naye mmoja kati ya watu ambao wanatokea Dawasco Ruvu Chini. Yeye atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia na kitengo ambacho yupo, na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba ataeleza alipokeaje taarifa za msiba, lakini pia kipi ambacho kilimsukuma pia kuja hata leo kuja kuaga katika shughuli hii.
Mimi kwa majina naitwa Eric Chua, natokea DAWASA Ruvu Chini. Kitengo ambacho nafanyia mimi kazi ni kitengo cha uzalishaji, na sisi tunashughulika na uzalishaji na kupampu maji kuja Dar es Salaam.
Ndio. Taarifa za msiba kwanza ulizipokeaje, lakini pia leo kipi ambacho kimekusukuma kuja kuthibitisha kile ambacho unacho hasa juu ya Rais John Pombe Magufuli?
Kiukweli nilipopata taarifa nilishikwa na mshtuko sana, kwa sababu kiongozi kama huyu mkisikia ghafla amefariki ama amepatwa na jambo kama hili, kwanza unakuwa uamini. Mshtuko niliopata kwa kweli ulikuwa ni mkubwa. Nilipata taarifa hizi saa 6 za usiku. Kuna mtu alikuja kunigongea na akaniambia, bwana wewe uangalie taarifa kwenye TV. Nikamwambia kuna jambo gani? Akaniambia tumefiwa. Tumefiwa na nani? Aliponitajia Magufuli, kiukweli nilishikwa na homa muda ule ule. Sikulala. Usiku mzima nilikuwa natafakari yale makubwa ambayo amefanya kiongozi huyu na ile misingi ambayo alikuwa akiisimamia. Je, tutafika kule tulikuwa tunapataka? Kwa hiyo hili jambo mimi kwa kweli limeniumiza sana. Yaani nimeumia ndani ya nafsi yangu na mpaka sasa nina mashaka, lakini na imani kabisa viongozi waliobaki kupitia Magufuli alichotuachia watasimamia misingi na wataendelea pale ambapo Magufuli amepaacha.
Dawasco Ruvu Chini, pamoja na kwamba hakuwahi kufika kule, labda kama alifika lakini miaka mingi iliyopita, labda hakuwa pia rais Ruvu Chini. Kuna kitu ambacho pengine aliwahi kukigusa, pamoja na kwamba yeye hajafika lakini amekigusa. Na kikumbukaje hicho na ni kipi?
Mheshimiwa kiukweli katika kipindi cha madaraka yake amefanya vitu vingi sana, hasa katika sekta ya maji. Amefanya vitu vingi sana, amesisitiza wafanyakazi wa DAWASA kufanya kazi. Wakati huo wengine tulikuwa Dawasco, wengine walikuwa DAWASA, lakini kiukweli kwa kipindi ambacho yeye alikuwepo, kwanza alitupa umoja wa taasisi hizi mbili kuwa taasisi moja, kuwa DAWASA. Na tangu tumekuwa DAWASA kwa misingi yake na miongozo yake kupitia na mawaziri wake, tumesonga kwa hatua kubwa sana. Na hata ukifuatilia sasa hivi sehemu nyingi wananchi wanapata maji, na DAWASA sasa hivi inaendelea na miradi mingi na inafanya mambo makubwa sana kupitia uongozi wake.
Imani yako ni ipi sasa tuna uongozi mpya mwingine?
Mimi nilikuwa nasubiri tu speech moja ya Rais Mama Samia. Na speech yake hiyo ambayo ameongea kwa kauli yake, matumaini yangu ni makubwa sana kwake na imani, kwa sababu yeye alikuwa makamu wake na sasa ameshika nchi kwa miongozo ile ile, kwa kauli yake kwamba amejifunza mengi kupitia mheshimiwa, na imani kabisa mama atasimama na hatutaona pengo la Magufuli kwa uongozi wake ambao yeye kama atasimama vile Magufuli alivyokuwa akitaka. Imani yangu kubwa kwake. Cha msingi ninachoomba tu na kuomba kwa Mungu apate makamu wa rais ambaye atafanya naye kazi bega kwa bega kuendana na kasi ambayo ilikuwepo.
Nashukuru sana.
Asante sana.